Mimi naitwa Dr. Mrisho Wipinda, ni daktari medical officer, lakini ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma mkoa wa TB Kinondoni. Ni kweli kabisa kuna baadhi yao hawamalizi matibabu. Matibabu ya kawaida ya kifua kikuu ni miezi 6, hawamalizi. Lakini bado tunafanya jitihada wale ambao hawamalizi kuwafuata kwenye majumba yao na kuwarudisha kwenye matibabu. Lakini tunachosema ni kwamba sio vizuri unapoanzisha dawa za kifua kikuu halafu unaacha. Ukifanya vile unapata madhara yafuatayo. Unaweza sasa kusababisha vile vimelea vilivyokuwa navyo vikabadili tabia na vikawa sasa utaweza kupata TB sugu. Na TB sugu haitibiki tena kwa dawa za mstari wa kwanza, yani first line. Inabidi utibiwe na dawa za mstari wa pili, second line. Na hizi dawa kusema kweli kwanza ni ghali sana. Halafu zina ufuatiliaji wa kina kwa sababu zinaweza kukuletea matatizo, kwa mfano kwenye figo, kwenye ini, hata kwenye moyo. Kwa hiyo inabidi kwamba vipimo inabidi viwe vingi kwa kufuatilia mpaka kipindi chote cha matibabu umalize. Kwa hiyo unakuta kwamba tuna watu aina mbili, wale kifua kikuu cha kawaida na wenye kifua kikuu sugu. Lakini sio sugu tu, sasa hivi kuna wengine sugu zaidi. Sawa? Kwa hiyo na hii yote hao wenye aina za kifua kikuu sugu sehemu kubwa sana inasababishwa na watu ambao wanatumia dawa pasipo kumaliza, au kwa bahati mbaya sana hafuatilii vizuri, dozi zinaweza kuwa ndogo, zinaweza kuleta matatizo. Lakini ni chance ndogo sana, lakini wengi wao hawamalizi matibabu. Na muelewe vile vile wale wenye kifua kikuu sugu akikuambukiza, hata kama uko hujaugua TB, basi wale bakteria waliokuingia watakuwa sugu na wewe utapata kifua kikuu sugu, hata kama hauna historia kwamba labda siku za nyuma ulitumia dawa za kifua kikuu sugu. Kwa hiyo mtu wa kifua kikuu sugu yeye mwenyewe anaweza kuwa amejisababishia kupata kifua kikuu sugu sababu kumaliza dawa, lakini yeye mwenyewe anaweza kumsababishia mwingine ambaye akampa maambukizi ya bakteria sugu. Na ukipata kama ulikuwa hujatumia dawa utakuwa umepata kifua kikuu sugu. Ni jambo ambalo kwa kweli tunapoteza fedha nyingi, tunapoteza muda mwingi kupambana nalo. Hatujashindwa, lakini tunapambana nalo. Tunashukuru mfuko kama mfuko wa dunia Global Fund unatusupport sana, na hizi asasi mbalimbali zilizokuwepo. Kwa mfano tulikuwa na asasi iliyopita hapa KNCV Challenge TB inatusaidia sana. Sasa hivi ndio imemaliza muda wake miaka 5. Tuna mashirika mengine ambayo yapo yanatusaidia vizuri kwa njia mbalimbali. MDH hawa nao tusaidia sana, ni wadau wetu wakubwa tena sana, kwa sababu wao sasa wameenda katika dimensions zote, pande zote mbili, HIV, TB. Kwa hiyo nao tunao wadau kama hao. Kwa kweli tunapambana bado,